Simba wakapita. Baada ya kupita wale simba, kulikuwa kuna magrupu mawili. Kapita grupu la kwanza. Nilikuwa nimekaa ile mtu ni kimya, nimekaa kimya. Nilipopita maana ni sio mbali, ni pembeni kidogo mwa njia, ni pembeni kidogo mwa njia. Basi likapita grupu la kwanza la simba, likapita grupu la pili la simba. Basi nikawa nimekaa ule mti sije, yani kwanza nikaa najua hapa ndo zangu zimekwisha kwanza. Maana ule mti ambao nilikuwa nimekaa kwenye mti ni mrefu ila si mrefu sana kutisha, kwa pembeni hivi kulikuwa kuna tawi ambalo ngoja mninginia karibu na chini. Ilikuwa si refu sana la kutisha. Nilikuwa nimekaa pale juu, nilikuwa ni mimi, yani mimi najua basi mimi ndo safari yangu ya maisha imeishia hapa hapana. Mara kweli nikasikia kuna kishindo cha kilo ndani cha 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 cha. Nilikuwa kuna nyasi nyasi fulani hivi, nyasi nyasi ni kavu kavu. Yaani si kama silikuwa nyasi ni kama kama cha. Yaani kama kitu kinanyata cha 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 cha. Sasa basi mimi nikawa naangalia kwa makini sana. Kaangalia kwa makini sana. Nikawa naona kama kitu kama kina mng'ao fulani hivi, unaona kama kwa tochi kwa mbali. Tochi si tochi. Tochi si tochi. Sasa nikawa najiuliza hii ni tochi, ni mtu, ni nini? Ila maana kwa mfano watu ambao walishaishi mazingira ya kule, kwa ukiona kitu kama kile, kwa kuna mwili, kuna unaweza kuhisi labda kuna simba sana, simba na chui ndio nahisi vitu kama hivi, vitu kama vile. Mimi nikihisi huyu mnyama inaweza kuwa ni mnyama basi mzuri. Kwanza nikihisi labda ni wawindaji. Nasema ni wawindaji, tochi gani hizi? Maana tochi ya uwindaji na tochi ni vitu vile, mwanga wake ni vitu tofauti. Basi kweli huyu mwanga ulikuwa anakuja, anafifia, anakuja, anafifia, anakuja. Kwa hiyo ukaja mpaka mazingira pale. Sasa mwanga ukifika mazingira pale bwana, na kile kishindo kumbe ilikuwa ni simba alikuwa anakuja. Kweli simba aje akalala pale pale chini ya mti. Sasa bado mimi niko juu ya mti, simba yuko chini ya mti.
Wakati huo uko juu ya mti. Mhm.
Bwana yule simba bwana sijui alinusa nini bwana. Nikawa simba akaangalia juu akaanza kunguruma bwana. Simba ali, yani simba analia. Yani simba alikuwa analia mpaka nikahisi yani sio mimi tena. Maana nilikuwa na ile shuka la Kimasai, ikabidi nikalivua lile shuka, nilikuwa nimejitupia, nikalichukua ile shuka, nikajifunga mimi kama mimi, alafu nikajifunga kwenye tawi la mti. Yani kwa ile hofu tu, yani kwa ile hofu ule mgurumo kesi hapa nitadondoka mimi. Alafu yani kwanza akili zilihama. Nikajifunga ile shuka bwana. Yule simba alilia, akawa analia sasa, anakongoa ile mti kama anatamani kupanda, lakini anakongoa anasikia kwa chini. Rrr, rrr, anatamani kupanda lakini hawezi kupanda sana, kunguruma. Simba anafukua chini. Mungurumo ufukua chini.
Wakati huo simba alikuwa ameshakuona.
Na hisi simba alikuwa akishaniona. Maana ule useme ule mkwaruzo ni kama mtu ameshaona kitu juu. Anataka kupanda ila hawezi kupanda. Bwana kule juu kule nikawa na hali sio nzuri kwa kweli, yani ndugu yangu, yani la. Kwanza mimi nikahisi mimi safari yangu ya maisha ya uhai ndio imeishia hapa hapa. Ndani ya muda kama dakika kama 5 hivi wakaja simba wengine bwana. Yaani kutokana na maana sijajua kuuita ndio alikuwa anawaita wenzake au la. Yaani ndani kama dakika 5 hivi wakaja simba wengine. Simba bwana wakaja wakakaa pale pale kwenye mti. Maana simba alikuja unajua simba na hizi maana wale nilikuwa nawaona ila ilikuwa sioni kivile. Maana kuna kama kageza giza fulani. Sasa nilikuwa naona macho na manyoa. Macho na manyoa. Maana kumbuka walikuja simba kama wakubwa wawili na kuna mumburu wa simba wengi fulani wakaja kukaa pale. Bwana ilikuwa ni mlio ule ule. Simba analia na nguruma. Kuna simba wengine wakawa wanarukia kama ile tawi la ule mti. Sasa kwa tawi la kama anashika majani kidogo ila hana uwezo wa kupanda juu. Sasa ule mtu unahepa, unanepa kidogo. Unanepa, yani mtu ukaona anayumbisha ule unanepa na unapanda juu, unanepa, unapanda juu. Yaani kwa kweli mimi nikabidi nikawa sasa nikaanza kulia. Nikaanza kulia tu kabisa ni kwa sauti. Nikalia kwa sababu baada ya kulia kwa sauti ikawa vile ndo kama ndo mafungulo wale siku kweli wale simba karibu wote wale shambulia ule mti, lakini kwa kweli nahisi kama vile ilikuwa siku zangu hazijafika. Ndani ya muda kama wa dakika kama 20 25 wale simba bwana wakaondoka. Kumbe simba wameondoka, hawajaondoka, hawajaenda mbali. Sasa walipoondoka, wakati walipoondoka sasa mimi nilikuwa nafuatilia kwa makini. Maana yani simba anapotembea, yani unaweza usimsikie, yani nilikuwa naangalia tu yale, nilikuwa naangalia tuseme yani ule mwanga wa macho yao. Kweli hawajafika mbali, walikuwa mtembea kama hapa na pale. Na historia ya simba mimi wanaifahamu. Kwa upande unajua historia ya simba. Simba akikupa kisogo afya ameondoka. Simba amekaa anasubiri ushuke afu aje afanye jinsi anavyojua. Basi mimi nilikuwa nimekaa pale juu lakini amani sina kabisa, nimekaa amani sina. Nimekaa si chini karibu saa zima na kitu. Bwana nilikuwa nimekaa pale. Sijajua kweli, sijajua simba kuna simba alirudi saa ngapi. Sijui ndo alirudi au mmoja alibaki kweli sina, yani sijajua alirudi saa ngapi. Ila basi nikashangaa tu mungurumo tena pale chini wa simba na kaanza kama vile vile. Mungurumo pale simba, kweli simba alinguruma, mimi nilikuwa niko juu ya mti. Kunguruma mpaka ikafikia ile mida sasa anasikia ndege ndege sasa ndo anaanza kulialia sasa.
Maanake alfajiri imeshafika.
Anahisi alfajiri ndio ameshafika. Ndege ndege ndo ameshaanza kulialia.
Mhm.
Basi simba kaunguruma kweli pale pale pamazuka, nikawa namuona kabisa, namuona chini na yeye ananiona kabisa. Sasa yeye akawa analia, ananiona kabisa chini. Kalialia ndani kama dakika kama 20.
Nilikuwa sasa wanaondoka na ukaona sasa wanaondoka kabisa wote. Kwa mfano ilikuwa ni kundi la simba, ilikuwa ni simba ni wengi, si chini simba karibu 10 na kitu hivi. Basi nikaona simba wanaondoka na watazama, lakini mimi siamini kama mimi ndo mimi. Yaani kwa nilikuwa naumwa mpaka nikisikia vile nimepona. Nimekaa mpaka pamekucha, yani nilikuwa nafikiria kushuka pale chini ya mti. Kwanza ambapo kule ni porini na sijui nikushuka hapa nitaelekea sehemu gani. Kule nimekaa. Mungu si Asmani kule nikaona pikipiki inakuja kwa mbali. Nikaona pikipiki inakuja kwa mbali sana, nikawa nasema je, nishuke hapa nisishuke? Nishuke hapa nisishuke? Hapana, basi nikasema msubiri. Nikawa nimekaa, yule jamaa pikipiki ambaye alipokaribia kule nikashuka. Baada ya kushuka yule jamaa bwana nikampiga mkono, walikuwa kwa wawili, yeye endesha na jamaa, nikampiga mkono pia ilikuwa na Masai. Nipiga mkono, piga mkono, piga mkono yule jamaa akasimama. Masai anaongea Kimasai, Kiswahili Kimasai.
Mm.
Basi nikaongea naye kidogo Kimasai, akinipiga chenga nikaongea nao. Yule jamaa basi akaniambia, ndio mkuu tatizo kama ile. Kwanza akaniambia pole sana bwana ni nani. Cheki zile kucha pale chini kaka. Simba alisaga majani, yani ilikuwa kuna majani ilionekana ni ardhi tupu, yani simba alisaga majani.
Mm.
Yani sijui kama labda endapo labda ningedondoka au angefanikiwa kwa labda kunikamata nilikuwa kwenye hali kama gani.
Mm.
Basi wale jamaa wakanichukua, sio bado kunichukua, basi ndo nikaanza kuhisi, yani nikaanza kuhisi sasa kama hali ya ugonjwa inanijia tena. Wanichukua jamaa bwana, walikuwa na roho nzuri kule, wakanipeleka hospitali moja pale, yani iko pale Tengeru. Peleka pale hospitali ya Tengeru. Peleka pale Tengeru, basi nikaelezea historia. Sasa yule jamaa mmoja kwa babangu alikuwa anamjua. Akaniambia wewe ndo mtoto wa Fale, baada kumwelezea historia yeye, wewe mtoto wa Fale. Akanipa pole sana. Kwa yule jamaa namshukuru Mungu alinihudumia hospitali. Sasa yule jamaa akanichukua anipeleka nyumbani kwake. Baada ya kunipeleka nyumbani kwake nikaa kama mbali kama ndani kama siku 2 3 nikapata nafuu. Nikamwambia bwana mimi ngoja niende wapi nyumbani. Basi nikawa nimetoka nyumbani kwa sasa nyumbani Arusha. Nikawa nyumbani Arusha kule nilikuta kaka pale kafunga chumba, alipofunga chumba naye hayupo, yuko zake Tanga. Yeye alikuwa anamishimesha Tanga, afanya biashara ya machungwa machungwa nini. Ya mtu yuko Tanga. Yeye yuko Tanga la pale amefunga kile chumba. Basi ikawa sina jinsi, nikavunja ile kufuli, nikaingia ndani. Ndio maana kulikuwa na wapangaji wawili ambao walikuwa wananifahamu. Hawakuwa na shaka yoyote. Basi nikakaa kama ndani kama wiki moja. Nikaondoka kwa kuelekea wapi? Nikaelekea nyumbani sasa kwa mamangu Magugu. Baada ya kuelekea nyumbani kwa mama Magugu, nikakaa nikaanza kumsaidia mama shule. Mama shule, maana nilikuta nilienda ilikuwa ni mwezi kama wa, nakumbuka ilikuwa ni mwezi kama wa tatu, ilikuwa ni mwezi wa kutolea magugu kwenye mpunga. Nikamsaidia mama shughuli za mpunga punga pale, msaidia shughuli za mpunga. Sasa mama akaniambia, mwanangu, naona kama sasa hivi naona kama vile ukikaa tu huko nyumbani naona maisha ya kutangatanga, mama mwanangu utatangatanga mpaka lini? Nikamwambia mama ni sawa, lakini nembo angalia mazingira ambayo tulionao mama, mimi bado kijana mdogo sana, lakini mama acha mimi endelea kutafuta. Mama akaniambia mwanangu, kanisi sana ile mimi sikutaka kumuelewa ukweli. Maana nilikuwa na uchu na uchu kupata pesa ndefu, sikuwa na uchu wa kulima lima au maana ilikuwa mtu ukienda kule kupata milioni 10 20 kitu cha kawaida. Basi mimi nilikuwa naangalia mtazamo mbele zaidi kuliko mtazamo wa mama wa kulima. Basi mama akaona ile njia labda ya kunifunga mimi nisiondoke, akanitafutia mchumba bwana. Akaniambia sasa, nakumbuka ilikuwa ni mwaka kama 2007 na kama 2007 na 8. Ya saba nilikuwa na miaka kama 10 na nilikuwa miaka kama 17 na nisi kama 18, 18 kama ichengi kipindi hicho, maana mimi mzaliwa mwaka 87.
Mhm.
87, 18, nisikia kama 18, 18 nadhani kama siku 18.
Mwaka 2007.
Ya, nimezaliwa mwaka 87.
Mm. Kwa hiyo mwaka 2007 unazungumzia 2007 kwa miaka 20.
Aha. Ya ni miaka 20, nilikuwa na miaka kama 20, okay, nilikuwa na miaka kama 20. Basi mama akanitafutia binti ni moyo. Ile binti kwa ni binti wa Kibang'ati. Alikuwa na mtoto mmoja. Sasa aliponitafutia ile binti, alikuwa na mtoto wake mdogo hata kama miezi kama kadhaa hivi. Basi tukapeleka posa. Posa kakake alikubali, alichukua ile posa, alikuwa anakaa kwa kakake, afu kuna baba zake kwa anakaa mbali kidogo. Sasa babake alikuwa hanipendi mimi, babake alikuwa anataka mtoto wake aolewe na Mng'ati mwenzake, alikuwa hataki mtoto wake aolewe na Mswahili.
Mm.
Basi ile kakake ilikuwa ni mtu ambapo amkulia kwa Waswahili, na kakake alikuwa ni mtu wa dini, mimi ni Muislamu. Kaka alikuwa Muislamu mzuri sana. Sasa akawa anataka mtoto wake, huyu mdogo wake aolewe na Muislamu mwenzake ambaye ni mimi. Basi ikatokea mimi yule binti kana tunza, ile ikatokea mvutano kwa wazazi. Mama alikuwa yuko upande wangu mimi. Mamake na yule binti alikuwa upande wangu mimi, ila baba akawa hanitaki mimi na dadake yule binti akawa hanitaki mimi.
Mm.
Kuna huko Mwarusha fulani ilikuwa ni mtu na hela zake, ndio alikuwa anataka yule Mwarusha amoe yule mtoto wao, ila mimi nilikuwa nitaki kwa mimi Mswahili, afu anasema Mswahili wewe una ng'ombe una nini, hatukupi mtoto wetu.
Wakati huo tayari ulikuwa umeshaanza kuishi naye?
Yule binti kwa sianza kuishi naye, Ila nilikuwa namtunza maana tulishakubaliana na yule binti, nilikuwa napeleka sabuni.
Yeye alikukubali.
Alinikubali.
Okay.
Nilikuwa napeleka sabuni, napeleka sukari, napeleka nguo za mtoto. Sasa kule alikuwa na mtoto mdogo na mimi sikutaka kumgusia kuhusu issue labda ya kimapenzi nini, hapana. Mimi nikaa namtunza tu, namtunza. Sasa kumbe yule binti alikuwa anamtunza, kuna yuko mshikaji naye alikuwa anakula pasipo kujua bwana. Sasa mimi natunza. Mimi nilikuwa namuonea huruma yule mtoto.
Hiyo alikuwa na mahusiano naye.
Ya, kumbe kuna jamaa mmoja alikuwa anamhusiano naye pale pale. Basi mimi nikawa natunza. Mimi natunza nikasema kwanza na mtoto mdogo ndampeleka wapi? Natunza. Kumbe kumuonea kwangu mimi huruma, kumbe kuna jamaa mwingine ambapo yeye akakumbe anahisi mchezo wa shazaka kutoka kitambo tambo kidogo. Wakati mimi nishapeleka pale posa. Basi mimi kuna jamaa anakuja kunishtua akaniambia bwana yule demu hapa nataka kumuoa, kuna moja mbili tatu.
Kuna mtu anatembea naye.
Kuna mtu anatembea naye. Kile tendo kiliniuma kweli. Sikutegemea kwanza. Nikasema mimi nimuone huruma kwa ajili ya mtoto wake. Ila kumbi kuna yeye hajiona huruma, kuna mtu mwingine ambaye anafanya kitu kama hicho.
Kuna mtu ambaye
Nakumbuka siku ilikuwa sina mazoea ya kwenda labda nyumbani kwake. Ikawa ilikuwa ifika saa 2, ilikuwa sienda nyumbani kwake anapoishi yeye. Ila siku nikaenda muda kama saa 4.
Usiku.
Ya saa 4 usiku. Nikagonga mlango mimi na mtoto wa dadangu mjombangu. Nikagonga mlango. Kufika pale akasema nani? Nikamwambia mimi ni Hamza. Hamza usiku nini? Nikamwambia kwani mimi kuja hapa mpaka uulize maswali, kuniambia kwani mimi si mamako mtarajiwa. Wapasi kuuliza nakuja si usiku nini? Mimi nimekuja kwa kufungua mlango. Ule binti kafungua mlango, yani ni mtu ambaye mwenye wasiwasi kweli yani. Kweli na sije toka mimi nilipoanza uchumba naye yule binti sije ingia chumbani kwake hata siku hii. Nilikuwa nikiingia naishia pale sebuleni naondoka. Naishia pale sebuleni naondoka. Sio bwana, nikaingia chumbani. Nikiingia chumbani nikamkuta jamaa amelala kitandani.
Nashukuru kwa wewe uliye subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kulike, kucomment na kushare. Bonyeza kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.